Tuzamie zaidi ndani ya kaunti na taarifa za Dira Mashinani kutoka kwa mwanahabari wetu Richard Ohallo.
Huyu jamaa yuko wapi?
Familia moja Mtwapa kaunti ya Kilifi imewashutumu maafisa wa polisi eneo hilo kufuatia kifo cha jamaa wake.
Wakasema poleni jamaa.
Polisi wadaiwa kumpiga risasi Juma Changama mwenye umri wa miaka 25 na kumuua papo hapo. Tukio hilo lilitokea Jumatatu saa 4 asubuhi kwa madai ya kutafuta bangi aliyokuwa nayo.
Nilisikia tu mlio wa risasi. Hasa nikashindwa kwani ni jiwe ni mtu amerusha ama ni nini? Kuzunguka tu kuja huku nyuma ndo nikampata huyo jamaa Jay ameanguka, ubongo watoka tayari ndo wakata roho.
Nilipofika pale nilipata mwili tayari, askari walikuwa wameingia wanabeba mwili. Tukajaribu kuongea nao kwamba tuweze kuona ule mwili, maana sisi ni familia, lakini wakakataa, wakachukua ule mwili wakuvalisha gunia, wakaweka kwa gari yao, wakaenda nayo moja kwa moja hospitali.
Mashirika za kupigania haki za kibinadamu kaunti ya Kilifi imewataka polisi kukoma kuwaua washukiwa ovyo ovyo.
Wale askari ambao walibaki nje, ndio mmoja wao alimpiga risasi Juma Changawa mwenye miaka 25 ambaye alikuwa yuko kama mita 10, na Juma Changawa alikuwa amemaliza kazi yake ya ugema.
Huyu jamaa yuko wapi?
Familia moja katika kaunti ya Samburu imeelezea furaha yake baada ya kumpata mtoto mvulana aliyetoweka miaka 3 iliyopita. Mtoto huyo alipatikana katika rumande ya Nairobi kabla ya kuhamishwa mpaka rumande ya Kakamega kabla ya kuchukuliwa na Wasamaria wema mjini Nakuru na kisha kusaidia kurejeshwa kwa familia yake kupitia mhubiri anayetokea Samburu.
Huyu mtoto ambaye leo hii ameletwa katika ofisi yangu atakuwa anakaa kwa angoli yake na kwa usaidizi ya grandmother wake. Hata watoto wa street children ambayo wamejaa kila kote hapa duniani, si ati ni kwa sababu hawana wazazi, si ni kwa sababu wanaoko na mambo hapa na pale, kwa sababu katika kila familia hakuna mtu hana challenges katika maisha.
Sasa today nimefurahi, kuna mtu mmoja tumekaa na yeye for almost 1 year, alipatikana Nairobi, remand Nairobi, kamtransfer to Kakamega remand, na sisi kama organization tukamrescue from the remand. Tumekaa na yeye for almost a year, ndio tumekuwa able kupata kwao kupitia Pastor Evelyn, ametusaidia sana, tukatrace wazazi wake. Sasa nimemrudisha leo so that anaweza unite na family members.
Kundi moja la kina mama katika kaunti ya Kitui limelalamikia uamuzi wa mahakama la kuhalalisha nyama ya punda. Mahakama pia iliruhusu kufunguliwa kwa vichinjio vya punda vilivyokuwa vimefungwa, hali ambayo kundi hilo lasema litalemaza shughuli za kinyumbani, kwani idadi kubwa ya wakaazi Kitui hutumia punda kufanya shughuli za kinyumbani kama vile kubebea mizigo.
Sasa kwetu tukiwa hatuna punda, hatuna maisha. Juu punda kwetu ndio anashota maji, tunafanya biashara na punda, tunasomesha watoto wetu na punda, tunashota shangalawe tunauza, juu yeye ndio anatutafutia income. Sisi tulikuwa tumeanza kuwa na amani kidogo wakati hiyo vichinjio wakati zilikuwa zimefungwa.
Waziri wa Kilimo Peter Munya alipiga marufuku uchinjaji wa punda na uuzaji wa nyama yake baada ya idadi ya wanyama hao kuanza kupungua kwa haraka. Gavana wa Garissa Ali Korane alikosoa bunge la kaunti hilo baada ya kuwasilisha mswada wa kumng'atua spika Ibrahim Abbas. Kulingana na Korani, juhudi hizo zitagonga mwamba kwani mswada huo hauna msingi. Asema mswada huo utatumika tu kisiasa na wanasiasa fulani ili kuhujumu utendekazi wa serikali yake. Jumla ya wawakilishi wa wadi 36 wameweka sahihi ili kumng'atua Spika Abbas kwa madai ya utendekazi duni na matumizi mabaya ofisini.
Hiyo motion itafail and we have the numbers. Lakini hii fitina ambao hao vijana wanaendesha nataka waachane naye ili sisi tuweke kwa amani. Ile jamii tatu ambao wanakaa hapa 2013 tuliwagawanyia viti vitatu vikubwa ambayo ilikuwa kwa kaunti hii: County Secretary, Chair Public Service Board na Speaker. Tukapatia family moja hiyo kiti ya speaker na ni yao. Wale ambao wanajaribu kuwatoa ni dhulma.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amekosoa wawakilishi wa wadi kwa mswada na mitindo ya kuwatibua magavana kutoka mamlakani kutokana na tuhuma mbalimbali. Kulingana na mwenyekiti huo wa zamani wa baraza la magavana, asema maseneta wanafaa kusimama imara ili kulinda ugatuzi kwa kuhakikisha kuwa magavana hawatibuliwi.
Issues ya politics inakuja kwa Senate, inafanya hayo mambo inafanyika. You should be the one protecting. You want to be a governor. So if you support that, then next time you will be impeached in Migori.
Aliyasema haya wakati alipokutana na kamati ya seneta kuhusu hesabu za umma na uwekezaji inayoongozwa na seneta wa Migori Ochilo Ayacko. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohallo.